Na congratulations kwa Dem wa Facebook. Namwambia watu wa Luoland wote, watu wa Luoland waende kesho kwa ceremony. Wasifanye, alafu wale artist wanatoka Luoland wanataka wapewe nafasi, wasifanye kama wale wa Western. I'm sorry to say this. Wasifanye kama wale wa vijana walikuwa wanalazimisha Dem wa Facebook kuongea kwa podium. Watu wa Jaluo wajipange tu vizuri. Huyo ni msichana yetu, ni semaji yetu, Obinna analeta nyumbani. Tumchukue na mkono moja na tumshike na mkono moja. Nataka kitu ya kwanza apewe samaki kubwa kuliko ile samaki walipea Ruto. Kama wanaweza pea Dem wa Facebook samaki kidogo, na Dem wa Facebook ndiye imefanya saa hii sasa tunaenda Nyanza kusherehekea. Unaona? Unajua sio kama hiyo Obinna hajawahi peleka Nyanza. Amepeleka tu juu ya Dem wa Facebook. Ruto hajawahi peleka Nyanza. Sasa Dem wa Facebook ameshikilia mkono ya kijana yetu. Unaona? Ule ni semeji. Ukigusa kama Kimbikimbi ndiye amekubali, alitolewa, akakubali saa hii hata apewe kazi ya kuchunga ng'ombe. Sasa wewe ni nani? Mimi niko hapa. Ukigusa Dem wa Facebook umenigusa. Ukigusa Obinna ni hivyo. Kimbikimbi pia ukigusa niko tu na wewe. Na tupendane. Namwambia Wajaluo wote, ukwe uko Siaya, ukwe uko Kisumu, ukwe uko Homa Bay, ukwe uko Migori, barabara zote zinaenda Kisumu. Tunataka watengenezee Dem wa Facebook nguo ingine kama ile ya Inda, ile ya Malaika, so ile alikuwa naye Carnival. Sasa pia nataka watenge. Asante sana 254 kwa kusimama na mimi mpaka time kama hii. Sasa leo hii nafungua officially, nimefungua hii cereal yangu na nimeshukuru Mungu kwa siku ya leo. Sikuwa najua kama mimi one day one time naweza kuwa na biashara, lakini nimekuwa na biashara. Kwanza nimeshukuru sana mafans wako, mafans wangu, wale wamesimama na mimi mpaka time kama hii. Nimeshukuru sisi wangu kutoka huko side ya Canada. Nimeshukuru wale wako ng'ambo wanaona hizi video wananipea the word of encouragement. Nimeshukuru wale wako Kenya, nimeshukuru wale wako within continent of Africa, Kenya mzima, hata wale wako within Kenya kwa kusimama na mimi. Hakuna kitu naweza sema, lakini naombea watu, Mungu asaidie hao watu wasimama na wengine, hata bado wasimame na mimi kwa maombi pia. Juu sasa hii nataka tu ma customers ndio wakuje. Kuna wengine wanaenda kwa mganga, lakini mimi siwezi enda kwa mganga kutafuta customer. Vile nilienda kwa mafans wangu na mafans wako, ndiye bado nitaongea na watu wanisaidie kukuja kununua hizi vitu zangu, na najua nikiweka Mungu mbele Mungu atanisaidia, na nimeshaweka Mungu mbele. Mungu ndiye amenitoa pale mpaka niweka kwa hii biashara. Mungu ndiye anajua mahali ataniweka. Mimi pia nitatia bidii yangu sana mpaka nione hii biashara imepanuka ikakuwa kubwa. Though kuna vitu zingine bado sina hapa, bado namwambia tu mafans wasimame na mimi, kama salad bado sina, sukari bado sina, na kuna types of rice bado sijapata. Hata mtu kama anataka kuniongeza nini, hata kuwe maragwe, ile kitu kunaye kadogo, hata kuwe uko karibu unataka kunibuyia, hata kama ni mahindi, hata kama ni tin moja, nitakujia juu namba yangu na nitawacha hapo. Na hata kama mtu ameona anataka kusimama anasonga na mayai peke yake, hata ikuwe crate moja, hata ikuwe mayai mbili, nitakujia mahali huko. Mimi nimeshukuru na naomba tukae na amani na tuache ukabila. Usione huyu ni Mjaluo siwezi kumsaidia, uone huyu ni Mkamba, huyu ni Kikuyu, huyu ni Mkale. Sisi wote ni Wakenya na sisi wote ni binadamu. Na ya mwisho nimeshukuru na najua niko na plan ya kwenda nyumbani, na hiyo nitamwambia mafans na watajua. Waniombee Mungu nipate customers. Hata Baba wa mbinguni nakuomba sana unipe customers. Unipe customers vile ulinipea mafans wamesimama na mimi. Unipe ma customers pia. Ile roho mbaya wengine wanaweza kuwa nayo ya kuona vibaya, wasikuwe nayo.
Mungu, kila kitu nimeweka kwa mkono yako. We unipe akili na upanue akili yangu ikuwe kubwa sana ya kumaintain hii biashara yangu. One day one time mimi pia nisimame na Mungu.
Na maybe kuna mafans maybe wako side ya Vicenta wapi wakitaka kusupport wa kubuy vitu, maybe wakihitaji unaweza wapelekea.
Mimi bado sahi sina pikipiki, sina baiskeli, lakini Mungu amenijalia akanipea mguu. Namba yangu nitaweka pale, kama anataka mchele, anataka mdokoi, anataka yellow beans, anataka roskoko, anataka pishori, anataka mayai, I'm ready to go. Nitaenda, nitabeba tu kwa bag yangu vizuri, niende mpaka huko, nimpee tena nirudi kwa biashara yangu. I'm free.
Na maybe ningependa kuuliza hii kazi yako na mambo ya kule bunge maybe utabalance vipi? Sasa hii umepost kidogo.
Hii ndiyo sasa maisha yangu, maisha ya watoto wangu, maisha ya bibi yangu, in short maisha ya familia yangu. Sasa lazima nipee biashara yangu the first priority. Though ile pia ni platform imefanya watu wanijue, but najua kuna vitu zingine siwezi weka kwa hii biashara yangu. Kwanza friendship, ati unapenda mtu unataka kumpea deni mara nini, no. Mi lazima nishikilie, lazima nijue biashara inatoa profit aina gani, ndio hata vitu lakini mambo ya umejua watu wanaandikanga urafiki na biashara iende endani. But najua sasa lazima nipe biashara, in short hii biashara yangu nitapea first priority kuliko Jacaranda. Hii ndio ofisi yangu bwana. Ofisi yako lazima uingie kwanza. Hata mtu wa nduthi ofisi yake ni nduthi, anaingia kwa nduthi yake, akishafanya nduthi yake mpaka saa 12 ama saa 1 ndiye anaweza enda kuona ball. Ndiye kama hii. Hii ndiye first priority yangu. Na sitaki anguke kupata ni ngumu.
Na pia tuliona kuna mafans wa Baby wa Baby ambaye ndio Facebook pia waliweza kusimama na wewe, maybe unaweza waeleza vipi?
Nasema asante sana kwa demu wa Facebook in bracket Millicent kwa kusimama na mimi, mafans wake wamesimama na mimi, na mimi naombea. One day one time najua Millicent atakuja hapa kunifanyia advertisement. Watakuja hata Kimbikimbi alikuwa kuje tufungue na yeye hii kitu leo, but Kimbikimbi ameenda, alikuwa anasikia mbaya kidogo. Sasa amesema songa, siwezi fika, but najua on Sunday watakuwa hapa yeye, but next week najua demu wa Facebook on Sunday atakuwa hapa yeye Kimbikimbi, na I wish kama Obinna pia anaweza kuja wanifanyie tu advertisement baba. Hakuna kitu naweza pea hao watu, hakuna kitu naweza lipa Kimbikimbi, hakuna kitu naweza lipa demu wa Facebook, hata Obinna sina kitu naweza kumlipa, lakini kusimama na watu, nitasimama na watu na kuombea watu, nitaombea watu wa proceed. Juu nilikuwa naombea demu wa Facebook a proceed vizuri, aka proceed. Mafans wamesimama na mimi, yeye pia amesimama na mimi mahali anafanya, mahali anaweza. Juu hata yeye pia bado anatafuta, bado anang'ang'ania jengee mamake, yeye bado ni msichana mdogo anang'ang'ana maisha yake. Unaona watu wako wengi wanamwangalia, lakini mimi pia aliniangalia, naona yeye anatoka tu Kitale ama anatoka Kitale, mimi natoka Migori. Akakuja akasimama na mimi, mimi natoka Kisumu, Kimbikimbi natoka Kisumu. Sasa mimi najua mtu anaweza kusaidia ujui. Sisi wangu kutoka US, asante. Sisi wangu mafans kutoka Canada, nimeshukuru sana. Sisi wangu kutoka Canada, nimeshukuru na kuombea Mungu asimame na wewe. Kuna mafans pia walisema watasimama na mimi kwa ule nini, kwa brother yangu, juu brother yangu ako na ugonjwa ya kifafa hii ya kuweka ya kuangusha watu chini. Walisema watasimama na mimi ni every month nipeleke dawa hiyo. Bado nimeshukuru tu, wakuje tu. Najua hata one day one time naweza pata hata mtu daktari anasema juu brother yangu bado bahati poa bado hajachomeka, bado anaweza, na madaktari ndio wanajua. Mimi sikusoma daktari, lakini madaktari wako na experience kuliko mimi. Najua wanaweza kusimama na mimi, but what I can tell you 254 on 19th naenda nyumbani kwa ile vile nilisema hiyo mambo ya Masamba, tena niende nione ndugu yangu na mama yangu na ma relative wote, nitaenda kuona hapo tukidiscuss hiyo mambo ya Masamba. Waniombee tu. Juu najua samba inaua watu. Mimi bado ni kijana mdogo, kama naweza kufa juu ya samba niache watoto wangu, itakuwa sawa sana.
Na congratulations kwa demu wa Facebook. Namwambia watu wa Luoland wote, watu wa Luoland waende kesho kwa ceremony.
Kesho.
Wasifanye, alafu wale artist wanatoka Luoland wanataka wapewe nafasi, wasifanye kama wale wa Western. I'm sorry to say this. Wasifanye kama wale wa vijana walikuwa wanalazimisha demu wa Facebook kuongea kwa podium. Watu wa Jaluo wajipange tu vizuri. Huyo ni msichana yetu, ni semaji yetu, Obinna analeta nyumbani. Tumchukue na mkono moja na tumshike na mkono moja. Nataka kitu ya kwanza apewe samaki kubwa kuliko ile samaki walipea Ruto. Kama wanaweza pea demu wa Facebook samaki kidogo, na demu wa Facebook ndiye imefanya saa hii sasa tunaenda Nyanza kusherehekea. Unaona? Unajua sio kama hiyo Obinna hajawahi peleka Nyanza. Amepeleka tu juu ya demu wa Facebook. Ruto hajawahi peleka Nyanza. Sasa demu wa Facebook ameshikilia mkono ya kijana yetu. Unaona? Ule ni semeji. Ukigusa kama Kimbikimbi ndiye amekubali, alitolewa, akakubali saa hii hata apewe kazi ya kuchunga ng'ombe. Sasa wewe ni nani? Mimi niko hapa. Ukigusa demu wa Facebook umenigusa. Ukigusa Obinna ni hivyo. Kimbikimbi pia ukigusa niko tu na wewe. Na tupendane. Namwambia Wajaluo wote, ukwe uko Siaya, ukwe uko Kisumu, ukwe uko Homa Bay, ukwe uko Migori, barabara zote zinaenda Kisumu. Tunataka watengenezee demu wa Facebook nguo ingine kama ile ya Inda, ile ya Malaika, so ile alikuwa naye Carnival. Sasa pia nataka watengenezee demu wa Facebook kasoti ingine, na Obinna pia watengenezea kasoti ingine kadogo, waende wapige naye, waingie naye kwa Lake Victoria, wapige hapo, wacheze hapo ngoma, alafu kitu poa tena, sijui ngoma gani, ngoma iwezi kosa Luoland. Wakifika pale pale ndiye katikati ya raha. Demu wa Facebook hujawahi ona raha, si the same round. Utajua sasa Jaluo ni raha. Na nataka wampikie ile ugali ya bigiji, ile ugali ya muhogo na samaki ile ijawekwa kwa mafuta, ndiyo ajue vile inasonga. Akitoka hapo akikuja atazaa tu.
Tazama mwenyewe.
Watazaa, Mungu atapea hao watoto, mtoto wengine engineer, daktari, nini, lakini muisi waweze saa.
Hawezi zaa.
Demo Facebook hawezi saa muisi.
Ama ataweza zaa mtoto kama Kimbikimbi.
Kimbikimbi a. Anaweza saa mtoto anaongea kama Kimbikimbi, lakini a.
Hawezi zaa mtoto. Tabia si ya Kimbikimbi.
Kimbikimbi kitabia si ya ndugu yangu Kimbikimbi. Ndugu yangu pia ni mtu mzuri, ako na roho mzuri, hana maneno mingi. Though umejua ukishazoea kuongea kwa media, unasongea tu hivi.
So na pia tuliona kuna mwenye alisema atakusimamia mambo ya certificate. Hiyo kitu ilikufikia vipi? Umefurahi zaidi ama?
Hiyo alisema anasimamia mambo ya certificate yangu, na namwambia tu kama kuna mtu bado anaweza kumsaidia juu nilibaki na 18. Kama kuna mtu anaweza kumsaidia, nisaidie ama asimame na mimi, nikienda nyumbani niende mpaka shule nichukue alafu nirudi. Umejua kwa hii maisha lazima kuwe na certificate. Certificate ndio kila kitu. Kama kuna certificate yako kwa mkono, hiyo ndio kila kitu.
Mbona hutaki kwenda kuhudhuria hiyo nini ya baby?
Hiyo kitu ya baby for bana fair. Mimi natamani kufika hapo lakini fair. Fair ndio imenipiga noma.
Kwa hiyo mtu saa akisema nakulipia fare uende huko na ticket.
Hata saa hii wewe mwenyewe unijaribu na hiyo ticket na fare.
By the way, mimi nimepewa ticket lakini pia mimi fare imenilemea.
Wewe ni kama mimi. Wewe at least uko na ticket. Mimi sina ticket na sina fare. Sasa ni lakini mimi ningekuwa na fare pale ningeingia tu bure. Kuna kitu kingine.
So maybe your last words kwa mafans ambao wanakutazama.
My last word, mafans wapendane, tuache mambo ya ukabila, sisi wote ni Wakenya na tujue what next. Mtu kama ako na shida, si lazima umpee kitu, unaweza compare hata advice. Alafu mimi kitu najua enemies lazima wakoe baba. Enemies lazima wakoe na wako wengi. Hata mahali nimezaliwa, hata mahali niko, my friends, kuna wengine hawezi ombea mtu mzuri. Mimi naombea watu wazuri juu Biblia inasema how can you receive blessing if you love those who love you only? Lazima upende enemy yako ndio upate. Ombea adui yako. Hivyo.
So guys, tumeweza kuwa na Kennedy Songa Songa. Tumeweza kumhoji moja mbili matatu kuhusiana na biashara yake. Ameweza kufungua official leo na ni sasa yeye ni kuchapa tu kazi, na tunataka tuone matunda juu kuna baadhi ya watu walisimama naye, watu mbalimbali ambao si familia yake but Amewashukuru sana, na pia mimi kama 254 Digital News nashukuru sana mafamily, 254 Digital Family waliweza kusimama na Kennedy Songa Songa mpaka mahali alipo, au sio? So guys, natumai mmeweza kuenjoy the video. Kama hujaweza kusubscribe, tafadhali nakuomba uweze kusubscribe na pia na kuombea kila la heri, na wale ambao wote walisimama naye, Mwenyezi Mungu azidi kuwasaidia, au sio? See you to the next video, Mungu akipenda, muwe na wakati njema, bye bye.